Ambako wachungaji wa kanisa la Kilutheri Afrika Mashariki walikuja kufanya halmashauri yao ya kichungaji kwa majadili ya mwendelezo wa kanisa hili, na unayemuona hapo mbele ni mchungaji wa parishi hii. Lakini tunamshukuru Mungu sana kwamba tunaona msingi hapa wakaribia kubeba waumini 800 kama unavyoenda kuona, na pale nyuma unaona ndio hema waliloanzia baada ya msukosuko wa hapo zamani. Lakini naam, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake aliyowatunza watoto wake hawa. Lakini kwa machache natamani kuzungumza na mzee wetu hapa. Mzee, unaweza kutusaidia jina lako na nafasi yako kwenye kanisa hili, kwenye parishi yetu hii ya Ikombe?
Kwa jina naitwa Alipipi Mapunda. Kwa nafasi yangu mimi ni kama mzee mwanzilishi wa kanisa hili na mtetezi ambaye nilinyanyaswa kule KKKT kwa kauli ambazo hazikuendana na umri wangu, nikaamua niende kuliko na usalama. Kwa kweli baada ya kufika KEKAM na nimemwona Mungu.
Amen. Amen.
Nimemwona Mungu, kazi zake zinaenda pamoja na umasikini tulio nao, lakini Mungu anatutia nguvu.
Unaweza kutuambia jambo moja? Maana najua mlianza mlikuwa hamna kitu kwa ripoti aliyokuwa mtushirikisha mchungaji. Lakini sasa naona pale lile jengo pale nyuma na hapa tunaona msingi. Sasa sijui mlipata vipi mali?
Asante mchungaji. Mungu ni mkubwa. Tulianzia kusali kwenye mwembe pale, chini ya mwembe pale.
Okay.
Baada ya kusali kwenye mwembe mwezi mmoja, tukaamua kwenda kukata miti tujenge kanisa la miti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tukajenga, tukachangishana hela, tukanunua bati, tukapiga.
Okay.
Baadaye tukaona kwamba ule ulikuwa ni mwanzo, sasa mwendelezo tujenge kanisa la kudumu, tuweke msingi.
Okay.
Tukatoa nguvu zetu, tukabeba mawe, tukajichangisha fedha, tukanunua simenti. Ndio msingi mnaoona huu. Ndio mwanzo wetu hapa, tunataka tuanzie hapa.
Okay.
Jimbo la Kyela tunaomba mtutie nguvu.
Amen.
Mtutie nguvu jimbo la Kyela katika.
Amen. Ndio mchungaji, unajisikiaje uwepo wa wachungaji wenzio kwenye parishi yako hii?
Kiufupi najisikia vizuri, ni faraja kubwa sana ambayo KEKAM huko tulikotoka haijawahi kuonekana faraja kama hii.
Ndio. Okay.
Kwa ni jambo ambalo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kuja kunipa faraja katika kanisa hili.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Na unajisikiaje kuwepo Ikombe?
Kwa kweli najisikia furaha kama unavyoiona, afya yangu iko vizuri, haina wasiwasi, nimependeza kuliko hata nilipokuwa nimetoka.
Ha? Na una muda gani tangu umefika Ikombe?
Mpaka sasa ninakaribia kuwa na miaka 2.
Okay. Unasemaje kuhusu maendeleo ya parishi hii na namna Wakristo na walivyolipokea kanisa hili la KEKAM hapa?
Kiukweli namshukuru Mungu, maendeleo ni mazuri kama mlivyoyaona, lakini pia Wakristo wana moli, wana hali ya kuifanya kazi hii ya Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo hivyo basi ninamshukuru Mungu, tumeshikamana, tumekuwa kitu kimoja.
Ndio.
Ndio maana ukuta kila wakati maendeleo yanazidi kusonga mbele. Na hata hivi hapa sasa hivi naamini kabisa kwamba ndani ya mwaka huu ili kanisa haya mahali hapa patakuwa litakuwa limesimama.
Amen. Unaweza kusaidia jina lako?
Naitwa Benson, mchungaji Benson Mkondoa.
Okay. Ubarikiwe sana.
Amen.
Ndugu mwana KEKAM popote ulipo, na hii ndio parishi yetu ya Ikombe ambako ni mazingira ya Ziwa Nyasa. Kwa hiyo usisite kuwatia moyo na kuwaombea. Hawa watu ni wafinyanzi. Unaona wanatengeneza vyungu, wanatengeneza majiko, na kwa tafsiri hiyo unamwona huyu ni dereva wetu wa mitumbwi na maboti huko, lakini bado ni mfinyanzi. Mtumishi wa Bwana, unasemaje kuhusu maisha yenu ya Ikombe?
Maisha ni mazuri kabisa kama unavyoona.
Vipi, una utaalamu wote wa kutengeneza?
Hivi wanatengeneza wanawake, ni sisi ni wavuvi tu wa kuvua nyavu nini samaki, lakini hivi vyungu wanatengeneza wamama.
Ehe. Okay. Na wewe ni nani kwenye parishi hii ya Ikombe?
Mimi ni mwenyekiti wa maombi, pia ni mwalimu wa kwaya.
Okay. Okay. Barikiwe sana.
Amen, amen.
Mtumishi wa Bwana, mmesikia kwamba hapa huyo ni mwenyekiti, lakini endelea kuwatia moyo kwa kuwaombea kwa namna tofauti tofauti. Amen.